Kaa kwenye kiti chako, umepona. Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Seated. Do what you're unable to do.
Anza kuchukua hatua ulizokuwa huwezi kuzichukua.
To start to take a step that you were unable to take.
Popote ulipo, fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Wherever you are, do what
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada hapa kwa miezi miwili alikuwa hawezi kutembea, ni wa kushikiliwa.
Miezi miwili.
Na leo pia amekuja ameshikiliwa na ndugu zake.
Ndio.
Sasa hivi baada ya maombi ametoka kwenye hema la uponyaji na anatembea mwenyewe bila kushikiliwa.
Pigia Yesu makofi ya juu katika jina la Yesu. Alikuwa amelazwa kwenye hema la uponyaji.
Ndio mtume.
Njoo hapa mama.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa miezi 5 alikuwa hawezi kutembea, anashikiliwa na ndugu yake.
Miezi 5, mshikilie nini?
Miezi 5 mtume.
Aha.
Ametoka kwenye hema la uponyaji anatembea mwenyewe.
Anatembea mwenyewe. Njoo hapa mama, pandisha hapa. Pigia Yesu makofi.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Baba kutoka Tanga anasema alikuwa hawezi kutembea bila hii fimbo.
Nini kimetokea?
Kilichotokea sasa hivi amenyanyua fimbo na anatembea.
Njoo hapa baba.
Mtume, kuna muujiza mwingine tena hapa.
Nini imetokea?
Baba kwa miezi 4 alikuwa hawezi kutembea na alikuwa anatembea kwa kutumia haya magongo hapa.
Miezi 4.
Miezi 4 mtume.
Nini kimetokea?
Lakini mara baada ya maombi saizi anatembea.
Njoo baba, tembea njoo. Pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu mama mwezi mzima alikuwa hawezi kutembea baada ya kufanyiwa upasuaji hospitali.
Mwezi mzima.
Ndio, leo amekuja na mume wake akiwa amembeba. Baada ya maombi hapa anaanza kutembea mwenyewe.
Njoo mama, njoo.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Baba hapa ametokea Msumbiji na anasema upande mmoja ulikuwa umepooza, alikuwa anatembea kwa kuburuza na alikuwa hawezi kunyanyua mkono.
Ametoka Msumbiji.
Ndio mtume.
Alikuwa anatembeaje?
Anasema alikuwa anaburuza mguu.
Ndio.
Na alikuwa hawezi pia kunyanyua mkono.
Mkono.
Sasa hivi baada ya maombi ameweza vile alivyokuwa hawezi kufanya.
Inua, inua, pigia Yesu makofi mazuri. Anaona hapo, njoo. Tembea, tembea. Pigia Yesu makofi mazuri. Miujiza kila mahali.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa muda wa miaka 7 amekuwa akisumbuliwa na uvimbe.
Miaka 7.
Miaka 7 mtume.
Ndio.
Mara baada ya maombi anasema uvimbe umetoka kabisa.
Mama, tafuta uvimbe.
Hamna.
Miaka 7.
Miaka 7.
Tafuta vizuri.
Hamna.
Nini kimetokea?
Yesu ameniponya.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa kwa muda wa mwaka mmoja alikuwa na uvimbe kwenye ziwa. Na anasema alikuwa akigusa kabisa anaushika.
Ndio. Aha.
Lakini mara baada ya maombi anasema anagusa uvimbe yule hawezi.
Mama, tafuta uvimbe. Ulikuwa wapi?
Ulikuwepo huko.
Msaidie kutafuta.
Hamna, umeisha.
Nani amemponya?
Yesu.
Njoo mama, pigia Yesu makofi.
Mtume, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini imetokea?
Huyu dada miaka 6 alikuwa na maumivu ya mgongo, hawezi hata kuinama.
Miaka mingapi?
Miaka 6.
Nini kimetokea?
Leo baada ya upako amepona, maumivu yameisha na anaweza kuinama.
Tafuta maumivu baba, mama, inama. Inuka. Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, mama hapa miaka 3 alikuwa anatembelea fimbo.
Aha.
Sasa hivi mara baada ya maombi amenyanyua fimbo juu na anatembea mwenyewe.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Upande wako wa kushoto mtume. Kaka kutoka Sumbawanga leo ni mara yake ya kwanza kufika hapa.
Ametoka Sumbawanga.
Anatoka Sumbawanga miaka 10 anatumia haya magongo mawili kutembelea.
Miaka 10.
Miaka 10 mtume. Baada ya maombi ameanza kuchukua hatua, anatembea mtume.
Amechukua hatua.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada tangu 2016 alikuwa na uvimbe kwenye ziwa lake.
Ndio.
Baada ya maombi anashika sehemu yenye uvimbe, hakuna mtume.
Hakuna tena.
Hakuna uvimbe mtume.
Tafuta uvimbe dada.
Haupo.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, muujiza mwingine tena hapa.
Nini imetokea?
Dada kwa miezi 2 alikuwa haoni hedhi yake kabisa.
Miezi mingapi?
Miezi 2 mtumishi wa Mungu.
Nini kimetokea?
Lakini mara tu baada ya maombi ameona hedhi yake.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada hapa ana mimba ya miezi 9.
Ndio.
Anasema wiki 2 zilizopita mtoto aliacha kucheza.
Aha.
Baada ya maombi anamsikia mtoto anacheza kwa kasi.
Dada, shika tumbo lako.
Namsikia anacheza sana.
Kabisa. Pigia Yesu makofi. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama kwa muda wa wiki 5 anasema alikuwa hawezi kabisa kutembea, alikuwa anatumia fimbo hii.
Nini kimetokea?
Mara baada ya maombi ameweza kutembea kutoka kule kwenye hema la uponyaji.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Usikubali kubaki chini, muujiza wako ndio tayari.
Mama huyo anasema alikuwa na uvimbe hospitali, walimwandikia operation kesho.
Aha, kesho.
Ndio mtume. Lakini baada ya maombi hapa uvimbe hakuna tena.
Mama, ulikuwa upasuliwe kesho.
Kesho.
Tafuta uvimbe sasa.
Hamna.
Tafuta vizuri.
Hamna baba.
Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada ni mjamzito wa miezi 5. Ndani ya mwezi mzima mtoto alikuwa hachezi kabisa.
Nini kimetokea?
Mara baada ya kufika sasa hivi hapa, mara baada ya maombi mtoto anacheza.
Shika dada, unasikia?
Nasikia anacheza.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.